Kazi.
Sasa mwanangu, tumakuita hapa si wazee wako. Tulikaa huko nyumbani tukaa tunafikiri, tunaofikiria nyie wanetu. Mwisho tukapata mawazo muafaka. Tukaona mawazo ya mwana siku hiyo tuyafate, kwamba tukupeleke chuoni.
Nashukuru baba kwa hilo.
Eh?
Asante sana, nashukuru kwa hilo baba.
Na chuo wenyewe basi, ili kama kutajifunza fundi bomba, ukajifunza sijifundi wa saramala, lakini haswa umeme, kwa sababu mwanangu utapo mitambo ya kutia umeme na nyumba mwanzo utajaitia hii.
Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama. Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia.
Huyu mwanawe kumpiga mwenetu sababu tu, lakini alimwanzia yeye. Sasa hivi huyo anaenda kituoni.
Yaani mzee Mponda ana watoto watatu. Ni watoto wangu wawili wamekuwa ni wazuri kuliko wako watatu.
Mume wangu Asidi hana sababu. Hana sababu kabisa Asidi. Lakini kwa hili sikubali. Nitakuja kufanya kitendo ulimwengu nzima utanishangaa.
Mimi nakwambia kitu hiki, wewe mzee Mponda, wewe acha tu.
Nashukuru sana wazazi wangu. Kwani hicho kitu nilikuwa nafikiria sana katika mambo yangu. Nilikuwa silali, nafikiria vipi ambavyo nitajiendeleza kuhusu elimu. Ila kwa wazo hili babangu, nashukuru kwa hilo. Mama, asante sana.
Mwanangu Joti, hiki anachokifanya babako ni kwa faida yako mwenyewe katika maisha yako.
Ndio.
Hivyo mimi ningekuomba tunavyokupeleka chuo ujue unachokifuata ni nini. Sio unapewa nafasi nyingine ukaichezee.
Hamna mama. Mimi mbona niko makini kwa hilo.
Tunaomba tunakokupeleka ufuate tulichokupelekea. Ulichokifuata ukijue.
Habari zenu?
Wewe unakusalimia mimi kweli? Umejipa ujasiri gani? Na furaha gani mlionitendea kwenye familia yangu? Unakaa unasalimia. Sikiza, fanya mambo yako. Achana na hii habari. Ukiniona unaona kama kituo cha polisi. Utanitafutia matatizo. Sawa?
Acha nikwambie kitu ndugu yangu. Hakuna mtu aliyopenda ile jambo litokee. Na tujaribu kuona kama ajali. Ni mipango ya Mungu. Sasa mimi nashangaa wewe, mimi ni binadamu mwenzio, kwa nini unaikia bifu?
Unachokiongea ni pumba sana. Unajua kama ni pumba? Unajua kama ni pumba ulichokiongea? Kama ajali, kama ajali. Kwa ndugu yangu umeniulia, nasema kama ajali.
Familia yangu inapata tabu. Mama kila siku analia. Eh? Hivi wewe unategemea furaha itatoka wapi? Eh? Hivi mbona unapenda kunifuatilia?
Sawa.
Ninachokwambia unashindwa kukielewa. Eh?
Basi.
Mbona unataka hii sehemu yote inaonekana kama mimi na matatizo? Na matatizo nitafanya kweli. Kutokana wewe unielewi, chikicho unielewi. Utakuja kufanya kitu mtaa mzima waje kulalamika, sawa?
Bora nilivyokuona. Maana hivi, yani bora tena nilivyokuona. Maana nilikuwa nakutafuta. Hivi umeona umgue? Umeuona? Wote walikuwa wanakufuata wewe. Sielewi.
Alafu ili swala sio la kuongelea hapa. Hivi sikiliza mpenzi wangu. Kwani wewe nilishakwambia mimi mara ngapi?
Umeniambia mara nyingi lakini naona mauzauza, sielewi. Duka lenyewe umefunga, sikuoni. Kila nikipita sikuoni na kutafuta, labda hata ukumbuke unitafute. Hapana, sikuelewi. Vipi?
Mimi nilishakwambia toka mwanzo. Mimi wazazi wangu wapo mbali. Na kila jambo linaenda kiutaratibu.
Sawa, wako mbali. Umeona sasa? Tayari baba kashaleta mtu, mali tayari ishatolewa. Haya, yupo hapo analika watu.
Asalamu alaykum.
Salamu alaykum mie. Vipi? Mnaona tu mambo ya watu. Halafu ukafika njiani mzee, we kuna wazee kuwapata wapi we? Yule mwanangu mie, yule mwanangu mie. Na nafuatilia kila anapokwenda yule. Habisi wakubwa. Kuna mwana kanang'ara tu. Yule hata hajalelegwa hapa, kama lelegwa huko, huko, mwenye huko. Mbali huko. Tena kile kiduka chako ndicho kinachokuzuzua wewe maluni. Lakini wallahi billahi kiduka kile takitia fuza.
Lakini mzee wangu,
Huna cha mzee, mzee kumpata wapi? Huja hata siku moja akasema mzee. Nakwambia kuanzia leo, iwe mwanzo iwe mwisho.
Kawapi maluni?
Kwani mume wangu kuna nini?
Kawapi maluni yako?
Umefanya nini?
Wamenipiga.
Wamekupiga nani? Meki. Meki si ndio mwana ya kamanda? Yaani baada hivyo tu wanavyonifanya pia wanangu sasa wanawapiga.
Kosa langu nini mie? Wewe
Okay, naona leo umependeza.
Hamna bwana, kawaida. Nimetoka kwenye mizunguko yangu nikaamua bwana nipitie hapa mara moja, mtoka ondoke mume wangu.
Ndio.
Sija muda mrefu. Kama nimeona mazingira mazuri yamenifurahisha.
Of course mazingira yako sawa, kila kitu kiko sawa. Since Mr. Kibamba ondoke, pako vizuri.
Sawa Michi, lakini kuna kitu nimekuja kukwambia.
Kitu gani tena madam?
Nilikuwa na shida kama milioni 1 hivi.
Milioni 1.
Ehe, lakini 500,000 nipe mimi, 500,000 mpe Lamso.
Kama tena.
Ya, kwani kuna tatizo?
Useme na mwanao. Nakwambia useme na mwanao. Useme na mwanao, sitakitiwa aibu mie. Mimi nishalika watu.
Lakini mume wangu, unaalika watu vipi? Hili jambo sio la haraka haraka, ni la taratibu mume wangu.
Hakuna cha taratibu hapa. Hakuna cha taratibu. Hakuna. Wewe ukaleta taratibu. Mimi hapa wafahi kama katangia chanja chanja.
Nitaishi hivi mpaka lini?
Sio kuvunja mguu.
Kuna vitu nimemwagizia kwa anatakiwa havinunue afu aniletee nyumbani.
Hamna shida madam, lakini ni wajibu wangu kuulizia, si unajua? Kwa lazima niulizie na ili nijue hesabu zinakaaje. Na vipi tutaiandikaje hii?
Usiandike sehemu yoyote ile.
Siandike madam.
Ya, usiandike sehemu yoyote ile. Utajua wewe jinsi gani ya kufanya. Yaani usiandike kwenye matumizi, usiandike kwenye chochote.
Okay, acha basi nikaangalie kule mahesabu yakoje, alafu then baadaye nitakupatia 500,000, alafu then na Lamso nitampelekea 500,000. Yeah. Okay, poa, hamna tabu, ila acha nikaone pale reception kidogo, kijana mpya pale tumemleta.
Ah, kuna kijana amemuongeza eh?
Yes.
Sawa, ila nitakuja siku nyingine kwa ajili ya kumuona. Kwa sasa hivi siko sina muda.
Okay. Okay, hamna shida basi. Haya.
Sawa.
Asante.
Yaani kama nini?
Ani mama huku nje hali ni tete. Fagili uwanja kama fagili uwanja la mpira. Alafu ujala hali ngumu hatari. Mimi sekta inaitamani mama.
Anasema kupika sijui kile anachopika mimi kinaungua.
Chukua hivi kale na mwenzio.
Anasema kweli?
Kweli?
Habari za kuna kitumbua cha mtoto mimi nikila afu baadaye unasema kwa mama mistake bali.
Kweli chukua hizo kale na mwenzio.
Ah.
Tena fanya haraka sije kukosa kukuta hapo.
Ah, basi nashukuru mama.
Haya.
Mimi ndo dada hawa hapo na nakupendea hapo. Kwanza swala kuzuia chakula ujue.
Nenda tayari.
Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama. Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia.
Nadhani unafahamu kila kitu kuhusu hiyo bahasha.
Yeah, of course, yes.
Ila Rama, nataka nikupe precaution.
Ah. Sasa hapa baba nakwambia leo sitaki shobo na mtu yote baba. Wewe mtu wa garden huko usafi kuja usafi gani huko?
Kwanza salamu. Umekuja umekuta watu. Salamu.
Salamu kusalimia asubuhi wewe tujaona. Wewe utagetini pale kuja huku na mimi sina maana. Sasa hizi shika ripoti hapa baba, unataka uone salamu yangu. Unataka mtosi wangu, unataka salamu?
Unajua mimi ndio maana nimekaa hapa muda mrefu nasubiria hicho chakula.
Ah, nakutazali. Usije ukajifanya wewe utakipelepele unaingiza mikono wako kwa chakula changu mimi baba, utaweza kupoteza maisha baba.
Sikiliza bwana, wewe ni ndugu yangu wa damu bwana. Mbona unanifanyia hivyo bwana kwenye msasi huo?
Hivi dada, unadhani utakaa hivi mpaka lini?
Nadhani unatembea kwenye msitu wenye miiba mikali, ila hala hauna viatu.
Sija kufahamu kabisa unachoongea.
Huwezi kufahamu kwa sasa. It's not easy. Huwezi kufahamu kwa sababu wewe unatumia moyo na macho kuona, hautumii akili. Lakini siku ukitumia akili yako itakuwa too late, ulishachelewa. Asante.
Eti.
Ah.
Fungua tele. Na maji hujaleta.
Nishakwambia. Sasa nakwambia hivi leo kila mtu anakula kamba yake baba.
Sasa kifungue basi hicho chakula.
Ndio nakwambiaje? Kila mtu anakula kamba yake. Mimi kutoa macho mimi kuna na roho mbaya, ukaingiza mikono nikakupiga kichwa kazimia hapa familia yako ikaja kanishtakia mimi.
Na unaenda.
Baba sitaki ugomvi baba.
Ina maana alipokupa hicho chakula hajakwambia maneno mengine, hajakupa salamu nyingine uletee.
Akanambia baby I love you. Humu ndani hakuna mtu mwingine anayemtaka kama wewe. Eneo ndio kila kitu. Mimi ndo nakuelewa wewe. Na kama tayari ripoti chakula cha wazungu.
Akapo msambando simtaki hata kumuona yule. Msamba mwenye hajui kuvaa, anaongea lafudhi za kijijini kama mshamba fulani hivi. Nikamwambia mama usijali, hapo umefika.
Subutu hapo chenga.
Wewe mawazo yangu mimi yanakuhusu nini wewe?
Sawa, lakini sikubali tu kuolewa.
Mimi nikubali kuolewa?
Ndio.
Unaniambia nini kwanza? Eti kubali kuolewa. Fikiria kwanza eti kabisa kabisa unaongea mimi nikubali kuolewa. Nani anakuambia mimi nataka kuolewa?
Okay, sawa.
Hebu mtizame kwanza. Mimi nikajua support vitu vya maana au kwa upande wangu, lakini wewe kumbe nao una support kina baba.
Hapo bwana umenidanganya.
Mimi ndo akanichagua kwenye hiyo hoteli yote, hamna mtu anayemkubali kama mimi.
Kama sasa tule.
Nakwambia wewe mgana kutaka kwenye neema akukumbuke, alafu mamisosi napewa mimi.
Demu kafa kaoza.
Na anapendwa. Kwa nafungulia wapi ile dude?
Sema kwambia mimi sio la kwako hilo, la kwangu. Mungu si wakaya. Ile ujue kama sio chako hata kama ufungulia upajui.
Sitaki tu nisaidie kufua baba. Hii itakuwa nafungua na switch baba, chakula cha wazungu hichi. Sio hapo Kiswahili na mavijiko kwako na mikono sijui.
Fungulia wapo.
Eh baba usiguse.
Bonyeza bana.
Ninacha mwenyewe baba. Ah. Umeona kitu baba? Nakwambia umeona kitu baba?
Hata hujakuja na maji bwana. Una matatizo wewe.
Kaa mbali baba, usije kutafuta matatizo baba.
Eh?
Mimi sitaki mazoea na watu.
Beste.
Nakwambia baba kaa mbali baba.
Eh?
Eh.
Unajua sisi ni ndugu wa damu.
Mimi naona ndugu.
Baba yetu ni huyu.
Tafadhali kabisa nakwambia.
Na mama ni mmoja.
Na ukigusa hapa huo ugomvi wake baba nitalipuka kama bomu.
Vipi?
Poa.
Kwa hiyo nahisi unapeleka nyumbani kwenu mnaenda kula, au sio?
Ndio.
Eti ndio. Sikiza nikwambie kitu mtoto. Mimi mwenyewe nikile nikikutizama au nikiwatizama familia yenu juu roho inaniuma sana. Unajua kuniuma? Ingawa sio kosa lako. Wenyewe anasema piga nao ni ng'ombe, lakini ziumiazo ni nyasi. Lakini naamini na wewe atakukuta. Unakuwa unakwenda unaenda kula, wazazi wako wanafurahi kabisa. Anakuwa sisi mpaka leo yani. Wazazi wangu hawajaunga. Kula yenyewe ile hawajisikii kula. Nyinyi mnakaa mnakula, mnafanyaje mnafanyaje? Alafu unaniambia ndio. Sasa sikiza nikwambie kitu. Hii ni action. Na nachukia sana kuona mnapita pita mitaani ile mnatembea tembea. Yaani ingewezekana mimi ningetembea hata shimo nyinyi wote familia nzima mimi nikaifukia. Sawa? Sitaki hata kuona machoni mwangu.
Sasa nimewaita hapa Kuna jambo la msingi nataka kuwaeleza. Unajua kipindi tulichokuwa nacho cha low season. Kwa hiyo kuna vitu vilivyokuwa sio vya msingi tunahitajika kuvipunguza ili kuweza kubana matumizi. Hatupokei wageni sasa hivi. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi kwenye programu ya chakula cha mchana tumeamua tupunguze. Kwa hiyo chakula cha mchana kitakuwa hakipo. Nasikia? Na tayari wenzenu nilishaeleza kule restaurant na jikoni ili wanalifahamu fika. Kwa isije kuona tena tayari watu wanaingia jikoni kule ama resta wanafanya wanaofanya wao. Mtu atakuja kukosa kazi. Sijui kama mna doubt kwa ile, mna kitu chochote.
Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama. Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia.
Jambo lilokuwepo hapa hata wewe mwenyewe unafahamu. Babako akishakutafutia mchumba. Ndio. Sasa kama akashakutafutia mchumba babako, inabidi tu kubali kuolewa mwanangu.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi, mchana na jioni. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Walopoteza kazi, wako walopotea hawaonekani, wako walopoteza uhai, wako walopata dosari. Every day kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafani, nyuma ya pazia.